Hapo situelewane. Ah, mimi nimekwambiaje? Mimi sio kama nimekataa, ila nilichosema ndio. Mama achana naye, usimuingize kwenye haya mambo. Hili swala nitalimaliza mimi mwenyewe, mimi kama mtoto wa kiume. Mimi nilichokuambia, nisikia, nisikilize basi. Hapa kwanza nimekuja kwa rafiki yangu. Ehe. Anko Musa huyo. Kidogo yeye waga pesa pesa zipo. Sasa hapa mimi naongea naye anipe hata kama 400,000 au 300,000. Najua anko akinipa 400,000 au 300,000, mimi nikienda nikiongezea mpenzi wangu mambo yanakamilika. Sasa sio swala la kukaa unalalamika tu, unalalamika muda wote, unalalamika nini jamani? Mimi hela yangu haitoshi. Hela yangu haitoshi. Na ndo maana nimekuja hapa kwa rafiki yangu. Aidha anikopeshe au anipe kiasi niongezee ili tuweze kufanikisha hilo jambo lako. Kufunga hawezi kukufunga. Kwanza nani alikutuma wao ufanya mambo yako haya nini sijui ya virejesho sijui nini, wakati mimi mwenyewe nilikwambia kama sielewi. Haya sawa. We mimi subiri hapo eh. Hata kama wakija waambie wasubiri hapo, mimi hela nakuja nayo. Mimi nina uhakika kwa mtu ninayekuja, nina uhakika kashasaidia sana watu kibao. Ukampa nanga mtaji wa pikipiki, kampa kevo duka la kuku. We nisubiri hapo. Sasa wasiwasi wako ni au nao unataka mimi niwe napiga kelele njia nzima rafiki yangu? Wewe subiri hapo. Mimi ndo nimefika hapa, nipo hapa. Anko. Basi takucheki basi. Mimi nikitoka hapa nakupigia, aidha nakuja paka hapo au nakutumia. Hodi.
Karibu bwana, mlango wazi.
Ndugu yangu unajiamini?
Ah.
Yaani nyumba mlango upo wazi kabisa. So mchezo.
Vipi ndugu yangu?
Sema hapo bwana wewe, mimi ninachokubali una support harakati. Yaani sikutegemea kama ninakuja hapa nikakuta na wewe angalia angalia kazi.
Ah, nimekaa zangu hapa nimetulia. Sina pa kwenda.
So mchezo hii.
Kuna bwana niangalie angalie zangu TV hapa.
Mimi mwenyewe nilipokuwa nakuja hapa nimekuja kwa kuotea otea na nikaa najiuliza, je, anko yupo?
Sema.
Maana wewe naye mwanangu mtu wa juu juu wewe.
Leo siko sawa, ndio maana nipo nyumbani.
Uchovu huo uchovu utakuwa kwa sababu gani ujue?
Mm.
Yaani ukiangalia wewe mishemishe zako hizi za kusafiri na nini, umeenda huku umeenda huku, afu muda wote upo kwenye gari. Unajua madereva ndio maana wanajaga maji hapa. Kwa ajili ya kukaa muda mrefu. Madereva, mafundi cherehani, kuna hawa nani hawa? Maedita. Umeona bwana?
Eh, kweli.
Ala, lazima uchoke hiyo ndugu yangu. Wafa mchezo nini wewe?
Tayari sema mwenyewe na vipengele yani issue ambayo iliyokuwa imeniweka hapa nyumbani.
Eh.
Sio kwamba labda sio nini hamna, yani kuna mambo tu hayako sawa hapa.
Mm. Sio mchezo. Hiyo changamoto za kazini hizo zinaweza zikasovika hizo. Mimi tu ndo nilikuja hapa. Nikasema nimfuate ndugu yangu hapa mimi mwenyewe. Kuna kitu nimwambie bwana. Wewe changamoto gani zinasumbua?
Unajua hapo mwenyewe nilikuwa nataka niingie ndani kule.
Wapi kwangu?
Mm.
Ah.
Eh, kwa sababu hapo unajua kuna mambo fulani hayako sawa hivi, lakini nikasema sasa ngoja nikakutana hata na ndugu yangu vile.
Eh. Mm.
Unajua kwenye wawili hivi tukibadilishana mawazo unaweza ukapata kitu.
Mm. Kabisa, kabisa.
Mm, yes. Yaani hapo unajua kulikuwa kuna issue fulani vimetokea kazini.
Ah, kule jobu eh.
Mhm. Sasa imetokea kazini ile issue ilikuwa Yaani ile unajua muda mwingine yani kwenye kazi kupata tu majanga, unajua yani hata kama sio kuhusu na muda mwingine unaweza ukapata kwa sababu unajua mitihani.
Changamoto hizo kwenye maisha zipo zipo.
Sasa kwenye ile gari yangu kuna kitu inaonekana kimepotea. Alafu kile kitu kina thamani kama ya 200,000 hivi.
Kwenye gari.
Kwenye gari kuna kitu kimepotea, alafu kina thamani kama ya 200,000 hivi. Sasa faster faster boss hawezi kuelewa kwamba eti wewe kile kitu sijui, na kwa sababu kile kitu bora kingekuwa kimekaa hivi hapo ni nani, ni kifaa fulani hivi kwenye gari kinafungwa hivi sehemu.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo kumwambia eti boss kimepotea au kimedondoka sio rahisi, kwa sababu gari isingeweza kutembea tena.
Mm.
Lakini wewe umetoka huko umefikisha gari salama, afu imekaa kwenye parking, ndio asubuhi unaenda kuiamsha unaanza kusema eti kile kitu fulani hakipo.
Mm. Ah, unaonekana kama tapeli.
Unaonekana kama tapeli. Ushaona bwana, kuna kitu fulani inaitwa otoneta.
Otoneta hiyo.
Otoneta imefunguliwa kwenye gari.
Mm.
Sijui kwa sababu si unajua pale nani wafanyakazi ni wengi. Na afu kulikuwa kuna issue fulani pale, unajua kwenye masuala ya kazi kazi kuna watu wengine pale wako benchi hawapati gari.
Ah. Ah, kama wivu eh.
Ehe, kwa sababu kuna watu walikuwa wamefanya kazi, wamezingua, baada ya kuzingua wameshushwa, tumewekwa wengine.
Mm. Mm.
Ushaona? Sasa wengine sisi inatakiwa tuwe makini na kazi. Sasa wale afu wengine wale waliokuwa wametolewa kazini, naye wanazunguka zunguka pale wapo.
Eh.
Kwa hiyo unakuta muda mwingine unaenda safari unarudi pale unakuta unawatoa 5,000 10,000 ya kula kwa sababu si ndo malejendi.
Ah, kweli.
Ehe, sasa tunaona yani kwa sababu sasa issue kama imetokea, ili niendelee kubaki kazini pale lazima ni solve hilo swala.
Mm.
Kwa hiyo hata nipate ya used ya 200,000 nimeambiwa. Kwa sababu kuna mshikaji nimemcheki fundi magari akasema yani kwa 200,000 unaweza kupata za used.
Ah. Ah, hiyo unapata hiyo. Hiyo mimi ninavyokujua wewe yangu, hiyo mbona unapata, unarekebisha vizuri tu.
Eh. Sasa tatizo hapa lililokopo kuhusu kurekebisha pale kila kitu nini kwamba ni kwa sababu nimekabidi nilipaki gari na leo sikuwa na mishemishe sana ya kikazi pale, au sio?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikaaga pale kwamba nini, lakini hiyo issue nimeongea mimi na fundi kwamba tunaweza tukaisolve.
Ya hiyo mnaisolve, mnaisolve.
Yes, lakini sasa issue ni kwamba kwenye kuipata alternator ipo, yani alternator ipo used.
Hicho kifaa. Ndio otoneta ipo.
Eh, ipo, lakini sasa si mpaka una new kwa sababu pale ile used inauzwa 200,000.
Aeke fundi. Mm. Ah.
Sure, inauzwa 200,000. Sasa mpaka nikailipia ile laki ndio ifungwe pale.
Ah, sasa kwani prosesi zao nyingi au si unalipia tu pale kwa simu au una.
Na pale natakiwa nifanye faster ili bosi asishtuke kabisa, sababu bosi nimemwambia gari yangu haiko sawa.
Mm.
Sawa. Akaniambia tatizo nini? Nikamwambia issue tu ya kawaida, sikumwambia kwa sababu nikimwambia kwamba eti alternator imefunguliwa ingekuwa sio kweli.
Mm. Hiyo sasa we hapo cha msingi we lipia chapu, fundi aeke chapu, urudi jobu. Umeona?
Sasa hapa kipengele hapa ndio kwenye kulipia, kwa sababu mimi hapa kuna mambo fulani yalitokea siku mbili tatu nimetumia hela. Kwa hiyo hapa sina hata hela. Kwa hiyo ni yangu hapa nikasema hapa nije kule ili tupige pige story, yani hata kama una 50 fulani hivi au hata laki, alafu mimi baada ya siku mbili tatu nikiingia nikienda nikipiga piga mishemishe na kurudishia, kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji hata kidogo tu, kwa sababu nani kwa sababu ningechukua hapo ungenigia hata laki.
Mm.
Ushaona? Yes, ungenigia laki. Alafu ningemtokea joka pale, mimi naamini joka angenigia hata laki. Au kama hana laki angenigia hata 50. Sasa ikishakuwa na 150, hata yule mchizi nikamwambia sikia mwanangu nifungie, alafu ya 50 mimi nitafix hapo nikishaingia mzigo ni haiwezi kunikatalia.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo issue ndio iko hivi. Alafu yani laki nilikuwa laki mbili nilikuwa nayo. Lakini sasa kuna mambo yalitokea nikatumia ile pesa.
Ah.
Umeona? Ndio nimetulia na gani kama mgonjwa nisielewi, kwa sababu hiyo issue inatakiwa ni solve faster hadi ikifika jioni inatakiwa tayari nisha clear kila kitu imeshafungwa pale fresh. Asubuhi mimi naingia job natekenya gari naondoka.
Mm.
Eh.
Ah. Kwa hiyo otoneta hiyo ndo kidogo imeleta matatizo eh.
Ah, sio poa mwanangu. Unajua ni kwenye wengi hivi kuna mambo ya ajabu sana, ila basi tu. Ndio maana kuna watu wengine hawataki kabisa kuishi vikundi vikundi. Kwa sababu ile gari ndio maana nilimwambia bosi, naomba nikaipaki mimi sehemu ambayo najua, kwa sababu kwa mfano nikiamua kwenda kuipaki sehemu mimi, kwa mfano nikiona naenda kupaki labda sheli pale. Ushaona? Kwa sababu kwanza sheli pale na mimi na washikaji zangu wapo karibu na sheli. Pale ingekuwa ulinzi upo na sheli pale kuna mlinzi, lakini yeye anasema kwamba gari zote zilale pale pale hadi kwake. Ushaona?
Ah.
Na pale hadi kwake nyoka kibao, waliofukuzwa kazi kibao, na wanaendelea kukaa mule mule na wanapiga story na bosi hawati hata kufukuza kazi.
Mm.
Kushinda pale hakuziwii. Unaenda unakaa, unafanya nini, unajua? Eh, kwa sababu sometimes unaweza ukafanya mistake alafu baadaye ukaja kujirekebisha akakurudisha tena kazini. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wakitimuliwa kazi pale hawaondoki, wanaendelea kubaki tu pale pale zunguka zunguka, umeongea 2,000 3,000 unakula hivyo.
Kwa hiyo ndio issue ambayo imenivuruga kinyama, nikasema sasa mwanangu hapo ungenisaidia hata laki. Ungenisogeza. Yaani kuna namna ungenisogeza sana. Sana.
Ah, kweli.
Laki tu mzee wangu. Hapa najua nikikukiuka nikia laki joka pale kinigia hata 50 tu. Mimi najua 50,000 nyingine kuipata wapi.
Kwa Kevo mimi ndo nimetoka huko. Kwa Kevo nayo nimetoka kusema naye hayupo.
Yupo hayupo?
Hayupo, kanaambia amesafiri ameenda Arusha. Na ana msiba kule. Kwa Kevo naye katoka.
Na mtu naye kishaenda kwenye msiba tena kumwambia eti kwamba eti nikopeshe 50,000.
Haina maana kwa kidogo za.
Kwanza inatakiwa tungekuwa tu, yani ingetakiwa ni tungemtumia hata 10,000 elfu ngapi, unajua? Kwa sababu kaenda kwenye matatizo. Kwa hiyo kwa hivyo tusiweke matumaini.
Basi bwana anko. Mimi nishakuona hapa. Na tushabadilishana maongezi hapa. Mimi naona ningeenda
Sema sasa wewe pale ungenisaidia kama laki.
laki.
Mimi nakwambia ukinigea leo sabia wiki moja. Yaani leo si Ijumaa mpaka Ijumaa. Nimejigea gap hivi kutokana na nini? Hata yani ukinigea leo hata nikiipata kesho kutwa ningewe na kulipa. Lakini nimejigea gap hivi kwa sababu ili nisi kuzingue, kwa sababu ni ndugu yangu tunasaidiana. Yes, kwa hiyo yani kiukweli kabisa ukinipatia hiyo yani kidogo hata yani akili yangu ingerudi.